Bingwa, wakati unazungumza katika awamu ya kwanza ukasema mengi, lakini mimi sitosahau picha ambayo nimeiona kule wakati napita. Una mbuzi pia na wanapendeza kweli. Tukizungumza katika awamu ya kwanza umetaja masomo ambayo umeyasoma wewe, changamoto ambazo umekutana nazo. Je, pia katika sekta ya mbuzi kuna masomo ambayo umeyasoma na mambo mengi yalisemwa na ambayo umeyakuta au yapendi. Je, niambie ni yepi hayo ambayo umeyasoma?
Historia yangu ya mbuzi, nilianza na mbuzi wa Galla, Galla goats, na nikaweza pia kuintroduce Boer goats from South Africa, na katika kiwango kile niliweza kufanya ile farming ya Galla na nikaweza kupata height ya Galla iko juu na katika length ya ule mbuzi si mrefu vile, ndio tukaweza kuintroduce Boer goats ambaye ana frame ya body score yake iko juu na pia muscles, unaona pia ni mbuzi mkubwa sana, length ni mrefu sana, lakini ikifika kwa height ni mfupi kidogo kuliko Galla. Na pale ukiweza ku crossbreed wale wawili, unaweza kuweza kupata mnyama ambaye ana height na bado ana body score mzuri kama ambavyo ulivyoona pale. Na challenge kubwa katika farming ya mbuzi wale Boer goat, shida ambayo tunayo zaidi ni production yake. Production yake ni iko chini kidogo, kwa sababu tukiongelea fertility ndio anaweza kuzalisha, lakini kuweza kupanda mbuzi wengi ndio challenge ambayo tunayo sisi kama wakulima wa Boer goats. Na ukizingatia hata katika malisho yao ambayo walikuwa wanafanyiwa kule, na ukiangalia pia heat tolerance bado iko sawa, lakini pale kwa production ndio tunayo shida ambayo wakulima wengi, kama tunaweza pata mafunzo zaidi na kama tunaweza kuelimishwa jinsi ya kutunza wale wanyama, na pia iko introduction ambayo nimeweza kuona watu wakifanya kitu ambayo inaitwa AI. AI ndio inaweza kutusaidia katika mbuzi wale, kwa sababu wana uzito fulani ambao hawezi kupanda wale gala wetu, kwa sababu gala wetu ni warefu sana, so tuko na challenge hapo kubwa sana, na wakulima wengi wanajua kwamba boa hawaperform vizuri, na kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya ama katika semi arid yetu ya Kajiado tuko na deficiency ya minerals ya selenium ambayo ndio inasaidia katika fertility na pia inasaidia katika reproduction. So hiyo ndio challenge kubwa wakulima wengi hawajaweza kujua katika kutunza ule mnyama.
Kwa utafiti wako, wakati unasema changamoto ambazo zipo, je, umebahatika kupata suluhisho wewe apart from AI ambayo umeisema?
Kwa kweli sijaweza kupata suluhisho kwa sababu bado hata after kumpa ile minerals zote ambayo nimempa bado tu nina changamoto. Anaweza kupanda mbuzi 10 tu na anatulia tena kabisa, afanyi chochote, na hata umpe chakula kipi bado tu tuna ile challenge ya wale Boer goats kufanya kazi ambayo tunatarajia iweze kufanya, na challenge hiyo imetusumbua sana mpaka unaweza kuopt sasa kujaribu crossbreed, kwa sababu crossbreed wanaweza kustahimili ile kufanya breeding na wanaweza kupanda mbuzi wengi, kwa sababu ile mchanganyiko ya Galla na Boer goats imeweza kutusaidia kuchangamsha wale Boer goats, na hiyo ndio suluhisho tu kwa sasa ambayo ninajaribu kushughulikia katika shamba langu.
Kwa mazungumzo yako unaonekana kwamba kumepata mafanikio kwa kufanya crossbreed. Lakini kabla ni kuachilie hapo tutarejea kwa crossbreeding.
Yes.
Huyu boa on average anaweza zalisha mara ngapi kwa mwaka?
On average inaweza zalisha, tunapeanga span ya miaka 2. Kwa ile miaka 2 tunaweza pata mazao matatu ambayo tuna kids wa June, the next kid ni from the other to the next year hivyo. So generally tunakwanga within 2 years uko na three lots ya wale watoto wa mbuzi.
Wanazalisha mara ngapi? Yeye anaweza panda mbuzi wangapi?
Yeye katika hiyo awe mazao yote tunaweza pata tu watoto 10 kienda sana, kwa sababu hajaweza kufanya ile breeding ambayo ili tulikuwa tuna expectation sana na yeye.
Okay.
Ndio.
Kwa hapo kwa crossbreeding, una crossbreed na Galla, right?
Yes.
So yule ambaye atazaliwa nawe mbuzi dume, uwepesi wake wa kupanda unakaa namna gani?
Yes.
Na wakati unataja kwamba boa kidogo uzalishaji wake upo chini ukilinganisha na yule ambaye amefanyiwa crossbreeding, inakaa namna gani?
Katika kuchanganya Gala na Boer goat tunapata kitu ambacho tunaita F1, na ule F1 ndio anaweza kufanya ile kazi ya breeding vizuri kwa sababu ana uchangamfu wa Gala goat. Gala goat katika fertility kawaida wanakuanga top kwa sababu fertility yao iko, rate yao iko juu na wanaweza kukimbiza mbuzi sana. Wakati anataka kupanda mbuzi utaona akikimbiza akikimbiza, lakini boa atafuata tu kama step mbili hivi anaacha, kwa sababu haezani na ile kukimbia kimbia. Yeye anataka mahali ambapo mbuzi wenzao wamefungiwa hivi ili aweze kupanda mbuzi.
Unahisi kwamba tugeuze dira na tuamue kwamba boa atumike kwa nyama pekee?
Boa ni wazuri kwa nyama sana kwa sababu muscles zao ni kubwa. Pili, unapata body score ya ule mnyama ni kubwa, frame ya ule mnyama ni kubwa, carcass unapata ni kubwa, na katika carcass weight ya ule mnyama hata boa anaweza fikisha ule ndume mkubwa kama ule uliomwona, anaweza fikisha katika hata kilo 120, 110 na 100 hapo. Wakati anapopewa chakula vizuri anaweza kuweka kilo nyingi sana.
Wakati tunazungumzia hilo, kuna hili suala la kufanya utotoleshaji. Kweli tumezunguka na tumezungumza na wakulima wengi, wafugaji wengi kunradhi, wakisema kwamba ni vyema kufanya ni kama integration kati ya boa na gala, lakini bado kuna changamoto ya kuzaliwa kwa pacha, twins. Je, wewe umekutwa na changamoto hiyo? Swali la kwanza. La pili ni kwamba wakati unataja boa, watu wengi wanazungumzia kwa haiba kubwa sana. Kwako unahisi namna gani?
Mi hupata twins sana sana katika wale mbuzi wangu, kwa sababu the mothers pia wamekuwa wakizaa twins even before wakiwa na gala. Kuja nao kupata sasa yule boa baada ana twinage pia hata saa ingine unapata triplets. Kwa hivyo nimeweza kuhandle hiyo kwamba wale mbuzi wangu wa gala wana maziwa ya kutosha, na ambapo unaweza pata triplets, ule mmoja ambaye utaweza kumfeed through kuna kibuyu ambacho tunatumia sisi kufeed nayo, na hiyo tunaweza kustahimili hiyo na tunaweza kuiweka vizuri, wale wakae vizuri na utapata wana afya kabisa. Swali la pili ambalo umeuliza ni kwamba wale mbuzi wa Boa iko hype yenye imekuwa sokoni sana kwamba boa ni wazuri, ndio ni wazuri, hiyo ninakubaliana nao, lakini katika production sikubaliani nao kwa sababu wale mbuzi they tend to lag kabisa, hawana, unamuona tu ana yeye anaenda tu.
Boa. Ni slay king.
Yes, ni slay king kabisa. So in terms of their production iko chini, iko chini sana, na tunaweza saidika ama kama wakulima tuweze kuintroduce to AI ama tuweze kupewa supplements ambazo anye nchi yetu hii ama our soil in Kenya haina, kama hiyo selenium, ili tuweze kupa hawa mbuzi waweze kusaidia katika fertility na reproduction. Alafu pia challenge ingine ya hao huwa ni heat ya huku pia inawasumbua kidogo, kwa sababu unapata yeye atakula tu kidogo, jua ikitokea unampata anaenda chini ya mti, haezani na hiyo jua vile. Lakini natumai tutapata tu suluhisho ya hilo na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. So wakati unazungumzia AI umesifu sana hiyo, wewe umeshuhudia namna gani, na kwa mtu ambaye alitanguliza na ukaona matokeo yake yanakaa namna gani, na kwa nini tunataka twende njia hiyo?
Tunataka twende njia hiyo kwa sababu ya vitu viwili. Number one, tutakuwa tumekata cost ya wale wanyama. Wale wanyama ni bei ghali sana. Kwa hivyo tukiweza kupata mbegu itatusaidia kupunguza ile gharama ya kuleta wale wanyama. Pili, wale wanyama kumount wanasumbuka sana kupanda hawa gala kwa sababu ya height, na itatusaidia kuchangia pakubwa, tutaweza kusuluhisha hiyo fertility issue na tunaweza kupata mbuzi wengi through that. Hata ukileta ule mmoja unaweza pata manufaa zaidi. Ile mbegu ikiweza kutolewa unaweza wapa hata majirani na utakuwa umesaidia community, na kutakuwa na community development ikikuja kwa mbuzi, na pia kuna value ita increase around the homestead, around huku community. Kwa hivyo tutazingatia miaka zijazo, tutajaribu kushughulikia hiyo story ya AI.
Umeshuhudia mtu ambaye amefanya hiyo na ilikuwaje?
Nimeshuhudia hilo na kwa kweli imefanya pakubwa.
Kwa sababu huwa tunaona tu kwa internet hizi vitu zikifanywa, lakini natumai siku moja pia sisi tutaweza kuifanya na tuweze kuijua jinsi ya kuhandle hao wanyama, na utaona wale wanyama ambao wamewekwa AI, utaona wakati wa kuzaa, utaona kweli amezaa replica wa ule mbuzi ambayo mbegu imetolewa kwake. Kwa hivyo itatusaidia sana pakubwa.
Ni wakati tunafika hapa na mpiga picha wangu Isinta na mzalishaji Lois, tumekuta mbuzi wako wazuri sana bwana. Siri ni nini?
Siri ni vitu vitatu tutazingatia. Number one ni kitu inaitwa deworming. Mbuzi kawaida baada ya miezi 3 unafaa kudeworm. Pili, utaangalia kupe pia, wale wanyama wasipatwe na kupe yoyote, kwa sababu hiyo kupe ina ugonjwa pia, inachangia pakubwa katika ugonjwa. Tatu, unahakikisha kwamba ule mnyama amepata malisho bora zaidi, kwa sababu mbuzi kawaida ni feeders wa the leaves za miti.
Wana browse sana.
Yeah, wana browse sana. Kwa hivyo wao si grazers sana. Kwa hivyo katika eneo hili wale mbuzi wanafanya vizuri na wanapata maji kwa karibu na wanapata malisho kwa karibu. Kwa hivyo hiyo ndio imeweza kufanya wale mbuzi wakae vizuri zaidi.
Okay.
Yes.
Turejelee hapo kwa deworming, kwa sababu ni free range, huwa ni ngumu namna gani ama ni rahisi namna gani kufanya deworming na utaangaliaje?
Katika deworming kwanza, dewormers ni aina mingi. Target yako uhakikishe wale mbuzi hawana lungworms, hawana ringworms, those kind of worms. Na ili kuweza kudhibiti yale, kwanza lazima ujue yale madawa unayotumia, na hauwezi tumia consistently dawa moja ile. Utahakikisha umebadilisha badilisha ndio tumbo liweze kutoa hiyo worms kabisa. Na tumeweza kufanya hivyo kwa sababu tumeweza kuleta madawa aina tofauti tofauti na tunaitumia na tunaona inakuwa effective na tunaona wale mwili yao inabaki vile vile.
Okay.
Unaona kweli wale wana afya, wameweka nyama vizuri na kila kitu iko sawa kabisa.
2023, 2024, 2025 na sasa tuko 2026, takriban miaka 4, lakini unakuja kwa kasi sana.
Yes.
Ni nani ambaye kweli angefika hapo? Lakini wewe discipline yako inatoka wapi? Kwanza hilo. La pili ni kwamba kwa miaka hii yote 4 experience imekuwaje kuhusiana na tuseme ng'ombe wako na sasa mbuzi?
Kweli hiyo ni miaka michache, lakini nimeweza kuingia kwenye soko lile na nimeingia kwa vitu viwili, kwa sababu ya vitu viwili. Number one ni consistency. Consistency imenisaidia sana kufanya kazi hii, na katika ukulima pia inataka patience. Patience ambayo unaweza kweli au mnyama ukimbadilisha pole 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 mpaka afike ile kiwango ambacho unataka, je, unaweza kuingoja? Na hapo ndio nikaweza kwamba patience imenisaidia na consistency, nikaweza kufanya ile kazi na nimepata mafunzo mengi, nimepata manufaa mengi, si pesa tu. Nimepata maarifa pia, nimejua kuhandle wale wanyama vizuri, na challenges yenye imekuwa ni haswa kubwa sana. Tuna number one magonjwa, ambayo magonjwa sana sana ya huku ni foot and mouth disease. Na foot and mouth disease huwa ina affect mnyama katika mdomo, unapata ule mnyama haezi kula. Pili, unapata kwenye hooves zake ana kidonda kule. Hiyo ndio ugonjwa sana sana inaturudishanga nyuma, kwa sababu ule mnyama ata lose weight kwa sababu haezi kula juu ya ugonjwa wa mdomo. Alafu swala la pili ni drought. Drought sana sana inatu affect sana huku kwa eneo la Kajiado, lakini tunakuja kwa kasi, tunajaribu sana kujitahidi kufanya hilo, na katika yale masomo yetu ambayo tumefanya kule shuleni imetusaidia tukajua kuna kuweka feeds vizuri, kama unaweza panda mahindi hata usiache ikomae, unakata unaweka into silage bags, unaweza kuistore pale kama utakavyoona tu kule shambani kwangu. Pili, tumejua jinsi ya kupanda nyasi.
Good.
Na inatusaidia sana katika kukimu ukame.
Bingwa, nimeshukuru sana, kazi safi unaifanya. Na wakati unazungumza na mara mbili tatu hivi ukataja kuhusiana na AI. Kwa lugha ya Kiswahili nataka kuuliza maneno mawili, sperm tunahitaje na semen tunahitaje?
Kidogo hiyo itanipita.
Asante sana Bingwa. Bila shaka umemsikiliza, amejaribu yote awezalo, lakini nikufahamishe sperm kwa lugha ya Kiswahili tunaita mshahawa na semen tunaita madhi. Bila wasiwasi, hapa ni darasani pia kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Sitodanganya.
Tumesema kweli mshahawa, lakini mimi nimepata mshawasha, ule msisimko wa kutaka kufahamu mengi kutoka kwake, na bila wasiwasi nitakwenda kujaribu pia. Mdogo sana anafanya kazi yake, na kile ambacho nimesoma kutoka kwake kubwa sana ni kwamba boa huenda wakapata changamoto sana taifa la Kenya kutokana na climate ambayo inakita hapa, na bila wasiwasi tutasafiri tena kutafutia suluhisho, na amesema kwamba itakuwa radhi sana tukikwenda kwa mbinu ya AI. Bila wasiwasi, nashukuru sana kwako kwa kutufuatilia mtazamaji, na mshukuru mpiga picha pia Isinta, mzalishaji Lois na aliyetuleta hapa. Tunafurahi sana kwamba ametufikisha hapa, na bila wasiwasi nakamilisha nikishukuru pia wale ambao walifanikisha kipindi hiki peperusho kupitia runinga ya Citizen. Nisemeje sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold.